Ruto ameua. Guys. See how the hey.
Aloro nyaka bodhako katiegi, okatiegi. Aloro nyaka bodhako, aloro. Raila itho adier, Raila itho adier, Raila itho adier. Raila itho adier. Aloro nyaka bodhako katiegi, okatiegi. Raila itho adier.
Ulikuwa kinga, utauliwa vijana, utaenda. Ulikuwa kinga, ulikuwa kinga, ulikuwa kinga, ulikuwa kinga, ulikuwa kinga. Agwambo, ulikuwa kinga.
We are in Nairobi CBD shortly after the news about the former Prime Minister and ODM leader Raila Odinga has been announced dead. And this is what is happening currently.
Currently, the city is at a clash and people are not happy at all. The feeling or the first kind of feeling of the people in this country, or rather in this city today, is not appealing at all. Or what I can say about the death of Raila Amolo Odinga, it had left many with a lot of heartbreak, and we need to mourn. We must mourn. Don't tell us to be at peace and whatever. We must mourn.
No Baba, no peace. No Baba, no peace. We are fearing the following. Tunaumia sana. Juu sasa umejua baba ndio kusema.
Mengi sana ambayo sisi tunakumbuka ile mambo Raila amefanya. He was a true son of Kenya, mzalendo kamili ambaye alikuwa anapenda taifa la Kenya. Na pia alikuwa anapenda hata jamii yake ya Wajaluo alikuwa anampenda na pia alikuwa anawapenda. Na diposa pia tunasema kwamba kukuwa na taifa ambalo ni thabiti, lazima tukue na jamii ambazo ni thabiti. Kwa hivyo pia tunajiunga na jamii ya Waluo kwa kumpoteza kiongozi ambao pia walikuwa na mwenzi sana sana. Najua amewacha pengo kubwa kule ambalo itachukua muda mrefu sana kujazwa. Wale watu ambao walijitolea kupigania taifa la Kenya, sisi wale ambao tuko kwa sasa lazima tuhakikishe ya kwamba yale maono ambayo walikuwa nayo hayafi. Maana kwa sasa bado tuko na ile danger ya kurudi kwa utawala dhalimu, utawala ambao ni wa kidikteta. Tusipokuwa na watu ambao wenye wako na ari na moyo kama ile Raila alikuwa nayo in the early 90s, basi kama taifa la Kenya tutarudi nyuma tena. So ile heshima kubwa ambayo Wakenya tunaweza kumpatia Raila Amolo Odinga ni kuhakikisha kwamba zile principles ambazo alikuwa amesimamia tunazitekeleza. Of course, political reality wakati mwingine inakuwa tofauti kidogo. Kuna wale labda ambao watamkumbuka kwamba alikuwa anashirikiana na serikali na serikali na serikali. Hiyo ndio tu political reality. Lakini kuna mambo mengi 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 sana ambayo Raila alifanyia taifa hili, ambalo alicontribute kwa ile Kenya ambayo tuko nayo kwa sasa, Na mimi naomba tu Wakenya tukumbuke hayo. Yale mengine yote ile ambayo inaweza kuwa ilifanyika na labda kuna Wakenya ambao kubaliana nayo, let us forget that. Na
Kuanzia kesho ama kuanzia leo shule zifungwe, ni holiday. Tunaomboleza, tumeumia sana na imetuumiza. Tunataka serikali ifanye hivyo. Kama vijana wa Gen Z tumeumia sana, tunaumia na hichi wamama wanalia.
Pengine kifo chake Raila Odinga imewacha pengo gani katika ulingo wa siasa za
Kifo ya Raila Odinga imenimaliza nguvu kabisa kabisa, na bado naona hapo kwa Twitter kuna some people still chanting one term and some nonsensical words. Okay, endelea, you continue. The death of that mzee imenihit sahi, but it will hit you later. Utakuja kurealize the role of that mzee in the political scene. Endelea, utakuja kurealize sahi from now venye Raila is no more. Pray kitu yote isifanyike. That guy acted as a mediator. Huyo jamaa alikuwa neutralizer wa chaos. Sahi anything ikihappen hapa Kenya hakutakuwa na neutralizer. Nobody will speak at a fair point. Hakuna mwenye atasema tufanyeni hivi. Kila mtu atakuwa anafanya na kichwa yake mbaya. Hapo ndo utarealize huyu mzae alikuwanga how powerful, what was his role. Huyu msee, kifo ya Raila imenimaliza bana.
Ase amarieta nkoroku Dennis Miruka, omokaji o Gusii iga iga, egento naichanere ogokwa kwa baba sana, ase eng'encho nabere omonto esupporter yaye for so long, korwa 2007 mpaka bono iga, buna ararire iga.
Ase amarieta nkorokwa Brian Ogoro Mtetezi. Igo togechiri sana egekogera omogaka orarire. Ono omogaka twainyoire naende togochi koinyora naende twainyorete egekogera ebinto akoreire ense yaito ya Kenya.